Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Paul Jenga kutoka Massachusetts, America, na ninashukuru Mungu kwa sababu amekuwa mwaminifu kwangu. Kuna wakati bibi yangu alikuja Tanzania kama 3 weeks ago, na akakuja kanisa kutoka ilikuwa Thursday mpaka Wednesday the following week, na wakati huo wote tulikuwa tunashikana kimaombi, na alikuja huko na picha yangu kwa maombi na akaamini na akaniombea sana akiwa huko, na akapokea on my behalf akiwa huko, na mimi nikiwa pande hii nilikuwa nashikilia kimaombi na kuamini ati akiwa huko atatoka, sio vile amekuja, atatoka tumebarikiwa na maombi yetu yote imesikizwa. Kwa hivyo in short, mimi nimekaa na ugonjwa wa sukari. Nilijua siku ya kwanza kujua, nilienda kupimwa nikitumwa na kutoka kazini, nikaambiwa nikapimwe, nikafanyiwe physical examination, na daktari aliniuliza, "Are you aware that you are diabetic?" That was 2011 mwezi wa tatu. Nikamwambia, "I'm not aware that I am diabetic." Nikastuka sana kusikia ati niko diabetic na sijui. Sasa kuanzia hapo nikaanza kung'ang'ana na ugonjwa wa sukari, sababu aliniambia niende nikaone daktari. Kuanzia hapo nikaanza kukunywa madawa, kuona madaktari. Nimeshatumia pesa mingi sana nikijaribu kupigana na hiyo ugonjwa, inaenda inaleta magonjwa ingine. Lakini sasa kupitia hiyo maombi nimeshaombewa kutoka kwa Bishop Sumbe, na vile mke wangu alitembea huko akapokea na mimi nikapokea nikiwa pahali niko. Nimeshukuru sana sababu juzi mke wangu alipotoka Tanzania, mimi nilikuwa na appointment ya kwenda kuona daktari, sababu namuonanga every 3 or 6 months ndio nipimwe hali ya sukari. Nilipoenda nilipimwa sukari yangu, daktari akaniambia, nilikuwa nimeenda blood work before, sasa nilienda kwa resort kwa daktari kusikia reading ya sukari ya 3 months, inaitwa A1C, 3 months sugar test. Akaniambia, "You are doing great with your sugar because your sugar is below 7." It was 6.7, which is in the normal range. Alafu hapo hapo nikapimwa tena ile napimwa instant ikakuja 112. Nilistuka sana sababu nilimekaa sana bila kuona figures kama hizo. Nilikuwa naona pima na kuja 200, 224, 230, 250, 280 ilikuwa na range huko. Na nikienda A1C, previous A1C ilikuwa 8.9, karibu 9 points. Kwa hivyo ilikuwa imepitisha kiwango ile normal the previous visit ya daktari, lakini hiyo wakati akaniambia iko below 7. Kwa hivyo na tangu hiyo wakati nikaanza kujipima vile najipimanga every day, like asubuhi ama jioni, nikaanza kujipima hiyo wakati wote sukari imekuja imekuwa 100, 120, 130, imekuwa within the normal range. Hata nikikula nakula hata vitu za sukari nione kama, sababu ukikula sukari, vitu ya sukari, sukari inaendaga juu, ama ukikunywa soda. Nimeshafanya hiyo yote kudhibitisha kama hiyo sukari imepona kabisa. Naona hata nikikunywa sukari, nikikunywa soda, sukari inakaa within the normal range. Kwa hivyo mimi nashukuru Mungu, nasema ni asanti kwa vile Mungu amenitendea, na nashukuru na nitaendelea kumshukuru, na nimeona maombi ile tuliomba inafanya kazi, na pia mchungaji kutuombea na kuamini. Ile kitu muhimu sana ni kuamini, sababu niliamini nikiwa niko America, niko very far from Tanzania, na nimepokea uponyaji katika jina la Yesu. Amen. Thank you.